Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wengine, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu tawala wa mikoa, katibu mkuu na waheshimiwa mabalozi na watumishi wa serikali na wanafamilia ambao pia mko hapa. Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi fupi. Nafasi hii naitumia kwanza kwa kuungana na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetuwezesha kuwa na afya njema ya kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za utumishi wetu, lakini pia na za kijamii. Mheshimiwa Rais, vile vile niungane na wenzangu kwa kukupongeza wewe kuendelea kuimarisha serikali kwa kuongeza watumishi kwenye sekta mbalimbali, na leo hii tumeshuhudia kuapa kwa katibu mkuu, makatibu tawala na waheshimiwa mabalozi ambao wanakwenda kuongeza nguvu za utendaji ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, napoendelea kukupongeza, hakika Watanzania wanakiri manufaa ya uwepo wako kama kiongozi mkuu wa nchi, kwa sababu maendeleo yanaonekana kwenye maeneo mbalimbali nchini, kama ambavyo ulishuhudia ulipokuwa ziara mikoa ya kusini. Watanzania wanafurahi wanapokutana nawe kwa kazi kubwa unaifanya kwenye nchi hii. Mimi pia nimekuwa ziara kwenye mikoa miwili ya Kigoma na Kagera. Tumeona pia wananchi wanafurahi kupata salamu zako, na furaha hii inatokana na kazi kubwa unaoifanya ya kupeleka maendeleo mpaka kwenye vitongoji. Nimerudi na salamu zako nyingi sana kutoka Kigoma na Kagera, nao wanatamani pia wakuone kwenye maeneo yao, nasi tumewaambia ikimpendeza kwa mujibu wa ratiba atakuja, na kwa hiyo wanakukaribisha sana. Mheshimiwa Rais, niwapongeze wateule ambao wameapa hapa leo. Tayari tuna katibu mkuu, makatibu tawala na waheshimiwa mabalozi. Pongezi hizi kwanza mjue thamani ya kuteuliwa na kuapa. Ni uaminifu, uadilifu wenu, na Mheshimiwa Rais ana imani na nyie. Mtakwenda kutekeleza majukumu pamoja na ambao mtawakuta kwenye ofisi zenu. Katibu mkuu, makatibu tawala, shughuli zenu zinafanana za kitendaji zaidi kwenye ofisi mnazokwenda. Nenda mkajifunze majukumu yaliyopo kwenye ofisi zenu. Nenda muunganishe nguvu ya kukamilisha utekelezaji wa shughuli za serikali, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ameeleza kwamba sasa mnakwenda kuunganisha nguvu na yale majukumu ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuyaona kwenu. Mara kadhaa Mheshimiwa Rais akieleza matamanio yake kama mtakavyotakiwa kwenda kutenda kwenye balozi mtakazozitumikia. Mwende huko mkijua kwamba Mheshimiwa Rais anayo dhamira ya dhati ya kuimarisha diplomasia ya kisiasa, kiuchumi, utamaduni, ili kuendeleza mahusiano tulionayo kati ya Tanzania na nchi mnazokwenda. Mheshimiwa Rais kwenye eneo la diplomasia ya uchumi ameliwekea nguvu sana. Tunahitaji kutumia fursa za mahusiano tulionayo na maeneo mnayokwenda katika kuimarisha uchumi wetu pia. Yako maeneo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana na nchi mnazokwenda katika kuboresha uchumi wetu, kama ambavyo jana Mheshimiwa Rais tumekuwa na wawekezaji 150 kutoka nchini China, wako nchini wanaendelea kushirikiana na private sector ya hapa nchini kwenye uwekezaji. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunaona nchi rafiki zinafurahia Mahusiano tulionayo. Na leo hii nimefurahi kumwona Mheshimiwa Balozi Ulanga, mtendaji mkuu wa private sector, sasa anakuwa balozi. Tuna matumaini sasa atatuunganisha vizuri private sector ya hapa nchini na wafanyabiashara wa nchi ambako atakupelekwa au kwa shughuli ambayo ataifanya. Haya ni mafanikio makubwa na imani alionayo Mheshimiwa Rais kwenu wote italeta mafanikio hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukuombea uwe na afya njema, uweze kuchapa kazi. Sisi wasaidizi wako, kama ambavyo waheshimiwa mawaziri waliokuja hapa wameahidi, nami naungana nao kuahidi kuwa tutaendelea kukusaidia majukumu, tutaendelea kuchapa kazi kwa weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa katika kutumikia wananchi hapa nchini.